Karibu nyumbani mwanangu.
Asante mamangu. Naona mabadiliko makubwa sana hapa kijijini.
Ni kweli mazingira yamebadilika mwanangu. Wana miaka 15 hata ulikuwa unikumbuki mwanangu.
Ya dunia mama ni mengi sana. Ila acha nipumzike, baadaye tutaongea vizuri. Lakini baadaye ikifika kidogo nitatoka mama.
Ah mwanangu, ila kwenye kutoka kwako kuwa makini. Maana dunia siku hizi imebadilika, mambo yamekuwa mengi, dunia sio kama vile ilivyokuwa enzi zetu sisi. Sasa hivi hali zimebadilika, mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo kwenye kutoka kwako kuwa makini mwanangu.
Usijali mamangu, wala hata haina shida.
Basi sawa mwanangu, ngoja niingize begi hili ndani. Haya mwanangu.
Kweli miaka 15. Sikuacha kwa hivi, yani niliacha hapa hapa jakandikwa, lakini mpaka leo nimekuta pashajengwa, pashamaliziwa. Mkorosho ulikuwa mdogo, sasa hivi ushakuwa mkubwa, maembe. Kweli pamebadilika.
Shoga yangu, una habari kama hapa kijijini Hemedi karudi? Iwe mwanzo na mwisho kulitaja hilo jina ukiwa na mimi.
Ila mimi si nimesema tu shoga yangu.
Lakini siku kanajua. Hii ni siri yetu mimi na wewe, hakuna mtu anayejua. Beba kuni tuondoke.
Ivani, niambie ndugu yangu.
Safi tu, vipi lakini?
Safi, mbona uko mbali? Sogea basi hapo tusalimiane ndugu yangu.
Hamna ndugu yangu Mudi, usijali. Mbona hapa tu ukiongea na kusikiliza, hamna shida.
Sasa mbona unaniogopa au nina Ebola ninaogopa nitakuambukiza?
Hamna, tuzungumze tu ndugu yangu. Nakusikia.
Sawa. Lakini ndugu yangu sasa hivi umebadilika. Yaani umenenepa toka nilivyokuacha hapa kijijini na sasa hivi tofauti, yaani umebadilika kweli. Ah, kweli siku zimesogea ndugu yangu.
Nitafute baadaye, tutaongea baadaye. Sasa hivi kuna mahali na wahi mara moja, sawa?
Ivani.
Hivi kuna taarifa gani za hapa kijijini?
Habari gani ambayo sijua mimi?
Habari niliyosikia mie kwa Mbako karudi.
Sio kusikia tu, mimi nimeona na macho yangu yote mawili.
Mnasemaje nyie? Ni nani? Kwani huyo Mbako ni nani kwenye kijiji hichi?
Hebu achaneni na hizo mada, tubebeni maji tuondoke.